Mwanamichezo mwenzangu, bila shaka uko fresh kabisa popote pale ulipo. Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo, sehemu ambapo unapata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Na kama kawaida, unaona tumependeza vyema na uzi hapa moja kwa moja hapa jijini Dodoma utaupata. Nazungumzia kwa Deo Jezi ambaye anapatikana katika maeneo ya Sabasaba, ukampigia simu pia ukaipata jezi yake vyema. Lakini sehemu sahihi ya kuweza kutazama soka vyema kabisa si mahali pengine, nazungumzia Kidongo Arena. Njoo Kidongo Arena tuweze kuangalia soka kwa pamoja, na kikubwa zaidi katika siku hii hapa leo nazungumzia makundi ya klabu bingwa Afrika. Tunaweza kuweza kuyaona Young Africans kupo kundi D, lakini Simba Sport akiwa kundi B. Na kikubwa zaidi tuanze kuzungumza kuhusiana na kundi ambalo tunaliona la Young Africans. Mashabiki wanaongea mengi sana haya hapa na pale, na kikubwa zaidi tunapenda wote timu hizi ziweze kufuzu. Kikubwa zaidi tutaungana na Gilbert Mahela ambaye kwa upande wake yeye anauzungumziaje mchezo. Ni mchambuzi, tutazungumza naye atuambie mchezo huu anaonaje kama kundi haya Young Africans namna gani anaweza kafuzu. Tumpigie moja kwa moja tuweze kuongea naye, na wewe kwa upande wako unaweza ka comment tuambie, je, unaonaje namna gani Young Africans anaweza kafuzu katika makundi haya hapa pamoja sana. Habari ya kwako Gilbert Mahela?
Salama kabisa, habari za wewe hapo studio?
Salama kabisa. Tuambie, tunaona hatua ya makundi sasa yameonekana, Simba Sport akiwa katika kundi D, na kikubwa zaidi tulizungumze hili. Kwanza umeliona kundi hili, ulikuwa unategemea kundi litakuwa hivi? Maana yanazungumza mengi sana kwa Young Africans.
Mimi naona Yanga amepanga kwenye kundi moja zuri kidogo ambayo inaweza kuwapa nafasi kufuzu kwenda hatua nyingine. Kwa sababu ukiangalia klabu zote ambazo amepanga nazo kuanzia National Hall, CA Belouizdad hadi Medeama, ni timu ambazo ni average wastani. Tukiangalia Medeama hadi hatua hii aliyofika ni kwa aggregate. Kwa hiyo unaona Yanga ni timu aina gani ambayo kidogo tunaweka kwenye lesi na kufanya vizuri katika michuano hii ya group stage ya klabu bingwa.
Na labda tuambie katika unazungumza timu za average, lakini kuna timu kama Al Ahly ambao wana uzoefu mkubwa, na labda maneno hayo unazungumza wewe kutokana na Young Africans walichokifanya katika msimu uliopita shirikisho, lakini pia mpaka sasa hivi walipofuzu katika makundi, au nini ambacho kinakupa labda kauli ya kusema hivi?
Kauli kwa sababu tukiangalia performance ya kila timu, tukiangalia National Hall, niliangalia mchezo wao dhidi ya USM Alger wa kutafuta bingwa michuano yote ya kombe la shirikisho na klabu bingwa. Tunaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa inacheza kwa makosa mengi hapa na pale ambayo iliweza kuwafanikisha USM Alger kuibuka na ubingwa. Tukiangalia CR Belouizdad ambayo hadi hivi sasa kwenye ligi yao bado inaonyesha uwezo wao wa kawaida sana ambao hawezi kidogo compete na Yanga ambayo imeonekana kusaka ubora wao na ufalme wao katika soka la bara la Afrika. Pia tukiangalia Medeama ni timu ambayo imeingia imeruhusu almost magoli 9 kwenye mechi 5 ambayo hadi hivi sasa imecheza. Tukiangalia kwenye Ghana Super Cup aliweza kushinda goli 2-1. Tukiangalia kwenye preliminary round dhidi ya Lemo Stars, tukiangalia mechi iliyofuata dhidi ya Horoya, inaonyesha kwamba timu ambayo imefuzu, lakini wastani wake wa kuzuia na kushambulia bado vinakinzana.
Na labda tuambie usajili ambao Young Africans mpaka sasa hivi waliofanya na aina ya wachezaji ambao wanao, ukiangalia kuna kitu wanaweza kakifanya, na labda tunaweza kushuhudia makubwa katika Young Africans hasa katika hatua hii hapa makundi.
Kwa kuwa kila timu inaenda kwa ajili ya kushindana na kuweza qualify kwenda kwenye hatua zingine zaidi ya robo finali na nusu finali. Naamini kwamba timu zote zimejiandaa, lakini kwa upande wangu nikiangalia Yanga bado kuna nafasi kutokana na timu ambayo ilifanya makubwa katika msimu uliopita michuano ya CAF, na bado katika michuano hii ambayo haijashiriki, Yanga haijashiriki kwa takriban miaka 25. Naamini kwamba imeandaa surprise kubwa kwa mashabiki wake kutoka kama msimu wao mpya baada ya miaka 25 kupita. Naamini kwamba kuna kitu ambacho wameandalia wadau wa soka Tanzania na mashabiki wao kwa ujumla.
Na labda unaweza ukasema ile kauli ya pressure inaonekana ni kubwa sana katika klabu ya Young Africans, hasa ukiangalia sasa hivi timu za mashabiki wanapozungumza makundi na vitu kama hivyo, unaona labda haiwezi kawa pressure kubwa sana kwa Yanga, maana kama hivyo unavyozungumza ni muda mrefu sana kushiriki hasa katika hatua hii hapa ya makundi.
Unaangalia timu yenye pressure ila na wachezaji wa aina gani? Ukiangalia wachezaji wa Yanga na wachezaji ambao Kucheza mechi zenye pressure, kucheza kwenye timu ambazo zina pressure, zijashiriki michuano mikubwa kwa muda mrefu ni kitu ambacho wanaweza kukihandle. Ukimwona kama Yois Romain, mchezaji ambaye amecheza michuano hii na timu kubwa zaidi. Kwa hiyo sio lazima la pressure timu kutoshiriki muda mrefu, na mimi kutoka experience ya Yanga ambayo wachezaji wanao haiwezi kuwa tatizo.
Na labda tuambie kwa upande wako sasa katika hili kundi la Young Africans, labda tuzungumze timu gani ambazo unatabiri zitakupo zitafuzu na labda tuambie timu gani ambazo Young Africans zitakiwa waziangalie sana hasa katika hatua hii ya makundi, hasa ukizungumzia katika michezo yao.
Kwa upande wangu naona Yanga bado timu ambayo inaweza ikafanya vizuri kwa wastani wake, lakini siwezi kuwapa 100% kwa sababu timu ambazo zinaenda kukutana nazo ni timu ambazo pia zina uwezo.
Halo.
Hello.
Na labda kwa kumalizia, unafikiri Young Africans nini ambacho sasa wanatakiwa wakifanye hasa baada ya kuweza kuona kundi lao wanakutana na nani?
Naamini kwamba ni maandalizi bora kuelekea katika mchakato katika mechi kwenda kukutana nayo.
Shukrani sana.
Sawa.
Mwanamichezo mwenzangu, bila shaka umeweza kusikiliza maoni mazuri kabisa, umeweza kuyasikiliza uchambuzi wa kina kutoka kwa Gilbert kwa upande wake ameweza kuzungumza, na kwa upande wako pia unaweza kusema, je, Young Africans ni timu gani inaweza kuweza kuziangalia vyema kabisa katika hatua hii hapa ya makundi na watafanya nini? Je, nafasi ya wao kuweza kushinda hasa katika usajili ambao wameweza kufanya au vipi? Unaweza kutoa maoni yako kwa upande wako, lakini kumbuka tu bonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali. Lakini kikubwa zaidi, baada ya video inayofuata kwa upande wako, nao Simba kwa upande wao katika kundi lao, je, mambo vipi? Endelea kuitazama J19 ili kuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali. Bonyeza neno subscribe.